Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mshambuliaji mwenye ubora wenye muendelezo, lakini kwa Mayele hali imekuwa tofauti sana. Amekuwa na ubora ambao umekuwa na muendelezo mkubwa sana ambao umekuwa ni faida pia kwa Young Africans.
Inawezekana kila mtu akaondoka na kauli ya Yanga kuendelea kuchukua pointi 3 kwenye mechi zao za hivi karibuni, lakini leo Malale 50 ametuonyesha maana halisi ya kumstadi mpinzani wako unayekwenda kukutana naye.
Kabisa. Ni pamoja na kwamba Polisi wamepoteza, ni dhahiri kabisa Malale 50 anapaswa kupewa credit kwa ubora ambao Young Africans wanao. Alichanga karata zake vizuri sana. Tumeona namna ambavyo aliwapa ugumu kwa dakika karibu 45 zote za kipindi cha kwanza ambazo zilikuwa nzuri sana naweza kusema kwa Polisi, kwa sababu walijitahidi kufika mara nyingi zaidi kwenye lango la Yanga pengine kuliko hata Yanga ambavyo walifika kwenye lango lao, na ubora mkubwa na nidhamu ya kiulinzi ambayo Polisi walikuwa nayo. Nione mabeki wa pembeni watu kama Yahya Mbegu alikuwa na mchezo mzuri sana, alitengeneza mazingira magumu sana hasa kwa first half kwa Morocco pamoja na Juma Shabani kupita pembeni. Ni wazi kabisa ilikuwa ni hali nzuri, lakini kwenye eneo la midfield Deo Cosmas, Tarik Simba walifanya vizuri sana kutengeneza mazingira magumu kwa Khalidi Aucho pamoja na Yani Kibangala, lakini mwisho wa siku bado kuna wakati kuna mechi inakwenda kuamuliwa zaidi na class ya wachezaji ambao uko nao. Kimbinu Malale 50 alikuwa yuko sawa sana, alichagua njia sahihi ya kwenda kuwakabili Yanga, lakini challenge kubwa ambayo nafikiri ilitokea, inafika wakati ubora wa mchezaji mmoja mmoja wakati mwingine huwa na nafasi ya kuamua mchezo pale ambapo mbinu za mwalimu moja kwa moja zikiwa zimeshindwa kuamua. Mara nyingi ubora wa mchezaji mmoja mmoja umekuwa na nafasi pia ya kuamua mechi. Na kitu kingine nadhani ambacho binafsi Yanga wamezidi kuonyesha kwamba wapo katika msimu ambao wana ubora mkubwa pengine tofauti na misimu miwili ama mitatu iliyopita, ni namna ambavyo leo Feitoto kwa michezo mingi iliyopita alikuwa anaonekana ni mhimili na ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi. Leo hakuwa sehemu ya kikosi, lakini ukitazama bado hakukuwa na challenge iliyokuwa inaonyesha labda Young Africans ina misi sana Feitoto kwenye eneo la katikati. Nafikiri vyote ni viashiria vya kwamba wana kikosi ambacho kina machaguo mengi ya wachezaji katika karibu kila nafasi. Ukiangalia mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi cha kwanza na mchezaji ambaye anakaa benchi kusubiri nafasi, tofauti yao, gap la ubora wao linakuwa sio kubwa sana. Kwa hiyo hivi vyote ni viashiria bora sana vya Yanga kuelekea katika mchakato wao ama mbio zao za ubingwa ambazo wanajaribu kupigana kwenye msimu huu.
So far game kwa namna ambavyo ulitazama kwa pande zote mbili?
Nafikiri nimezungumza hapa kwamba kwa Yanga ilifika pahala naweza kusema nimempa credit Malale 50 kwa mbinu sahihi ambayo alikuwa amechagua, lakini pia nikasema moja ya vitu ambavyo wakati mwingine kwenye football huwa vina nafasi ya kuamua mchezo ni ubora wa mchezaji wako mmoja mmoja ambao uko nao kwenye kikosi, na ndicho ambacho ukitazama kwa siku ya leo hata aina ya goli lilivyopatikana wakati mwingine ni kwa sababu ya ubora wa wachezaji ambao Young Africans wamekuwa nao. Na ukiangalia movement ya goli ilianza kwenye situation ambayo Polisi walikuwa wao ndio wanashambulia, lakini mwisho wa siku shambulizi ambalo wao walipeleka likawatengenezea madhara upande wao, wakajikuta wanakwenda kuruhusu goli ambalo pengine hawakulitarajia, na mwisho wa siku ndilo ambalo linakwenda kuamua mchezo. Kwa hiyo nafikiri ni pointi 10 sasa kileleni Young Africans, na naweza kusema kwa kutazama Yanga hii na pengine kile ambacho na performance ambayo walikuwa nayo msimu uliopita, unaona kwamba kuna improvement kubwa sana kwenye pointi 39 ambazo walikuwa wanazipigania kwenye mechi zao 13 msimu huu, wamepoteza pointi 4 mpaka sasa hivi, 35 wamezivuna. Msimu uliopita moja ya changamoto kwa Yanga kubwa ambayo ilifanya safari yao iwe na mashaka mashaka ilikuwa ni mechi nyingi ambazo walikuwa wanatoka sare.
Sare nyingi zilikwenda kuwaharibia sana wakati mwingine, ndio maana ilikuwa inaonekana ni unbeaten, hawajafungwa, lakini bado ilikuwa safari yao ilikuwa inampa matumaini mpinzani wake ambaye anamfuatia. Lakini msimu huu unaona kuna utofauti. Mechi mbili pekee ndizo ambazo zimetoka sare, na ukiangalia katika miongoni mwa mechi ambazo katika viwanja ambavyo msimu uliopita Yanga pia viliwavurugia mipango yao, utagundua uwanja wa Mkwakwani ambao msimu huu wameenda wamepata matokeo, lakini pia hata mchezo wao dhidi ya Polisi pia msimu uliopita nakumbuka sare ya 1-1, Polisi wanachomoa dakika za majeruhi kabisa, lakini msimu huu wameweza kukusanya alama nyingine tatu katika mbele ya Polisi.
Polisi sare ya 1-1.
Kwa hiyo zote ni dalili kwamba tayari wanavivuka vile vikwazo ambavyo viliwapa mtihani na kujikuta wanashindwa kutimiza malengo msimu uliopita. Msimu